Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru waandaji kwa kunialika, hata kama mwaliko ulikuja ghafla siku mbili tatu hizi, na nilisita sana kuja hapa, na nilisita kwa sababu kubwa ya mazingira. Nilipomuuliza wahudhuriaji na mada, sasa mazingira haya mimi sijayazoea. Mazingira haya mawakili, majaji, mahakimu, hii ni mazingira ambayo sijayazoea mimi tangu nizaliwe. Nimesha interact na watu kama nyie mara chache sana. Mara ya kwanza ana kwa ana ilikuwa ni mwaka 2011 katika harakati zetu za kisiasa tulifanya mkutano fulani kule Iramba, ikatokea purukushani kati ya vyama viwili, na mimi nilikuwa nahutubia ule mkutano, watu ikatokea fujo pale. Kwa hivyo nilikamatwa nikashtakiwa kwa kusababisha fujo. Kwa mara ya kwanza nikakaa mbele ya hakimu. Kwa kesi ikaendeshwa, nimehudhuria pale hakimu na mawakili, lakini hatimaye nilishinda kesi. Mnipigie makofi, nilishinda hiyo kesi. Haki ikatendeka. Kwa mara ya pili kwa kweli ni katika kazi yangu ya kutunga sheria. Sasa hapa ndio changamoto. Na wananchi kule wengi wanasema wewe mtu gani mnaingiza bungeni watu hata kusoma na kuandika hawa, wanajua kusoma na kuandika tu ndio katiba inaposema. Kwanza kina Kitila hao wana elimu, wanatunga sheria gani? Wanashindwa kuelewa kwamba kuna tofauti kati ya kutunga sheria na kuandika. Sisi wabunge kazi yetu ni kutunga sheria, nyie mnaandika. Kutunga sheria unahitaji kujua sheria. Wewe muhimu ni kusema kwamba okay, tunataka sisi kuanzia kesho katika nchi hii majambazi wote wasiwepo. Tumeshatunga sheria hapa, alafu wewe kazi yako ni kuiandika. Kwa hiyo kutunga sheria huhitaji kuwa na degree ya sheria. Wewe muhimu ni kujua matakwa ya wananchi na nchi yako, unaweka sheria. Sisi ndio tunaoamua kwamba wakulima kuanzia sasa mahindi yapite bila kusumbuliwa. Hapa tumetunga sheria, alafu nyie sasa mtaandika. Kwa hiyo mimi ni mtungaji sheria. Kwa katika mazingira hayo tunakutana na nyie. Kwa hiyo mheshimiwa jaji anasubiri tutunge sheria. Kama haipo anasema bunge halijatunga sheria. Kama mnataka bunge likatunga sheria ndio milete. Kwa hilo ni eneo ambalo nimekuwa tukikutana. Kwa hivyo kweli ni sita katika mazingira hayo, lakini muhimu zaidi kwa nafasi yangu kama waziri anayeshughulikia na mipango, na nitazungumza baadaye, kuna uhusiano mkubwa sana haya mnayojadili hapa na yale ambayo sisi tunayafanya. Lakini niseme mapema kwamba kuna a very big debate. Why the rule of law? Why justice? Serikali kazi yake ya msingi ni kusimamia shughuli za maendeleo na kutoa huduma kwa wananchi. Hiyo ndio shughuli ya msingi ya serikali duniani. Sio kazi nyingi sana. Law and order katika nchi, huduma kwa wananchi na kuhakikisha kwamba mipango ya maendeleo inakuwepo na inasimamiwa. Mambo mengine watafanya wananchi. Sasa rule of law inaingia wapi na masuala ya justice? Na kuna a big debate. Does democracy constrain or facilitate the development? And of course there are countries which believe that democracy is a problem to development. Zipo nchi nyingi tu ambazo zinaamini kabisa kwamba demokrasia ni changamoto. Demokrasia hii ambayo tunaifahamu sisi, kuna nchi zinaamini kwamba ni changamoto katika maendeleo. Kwa hiyo na sisi kama nchi tupo wapi? Kwamba demokrasia na maendeleo, haki za binadamu, utawala bora na maendeleo. Nataka tupeleke maji, tupeleke umeme, tupeleke elimu, wananchi wapate fedha mfukoni, nchi ikue kiuchumi. Hapa demokrasia, haki za binadamu inaingia wapi? Kwa hiyo hii ni debate kubwa sana duniani ambayo inaendelea, na fursa mnayopata hii kukutana na watu wa serikali na wasio wa serikali ni muhimu kuwa nayo. Na ukikutana na viongozi wa serikali wazembe watakwambia demokrasia achana nayo, hiyo itatuchelewesha. Sio? Hiyo ni eneo kubwa, na wataalamu wetu hawa ambao mmekaa nao hapa, wanasheria wanaweza kuhalalisha vizuri sana kwa nini demokrasia is a problem. Lakini muhimu mjue sisi kama nchi tunasimamia wapi katika hilo. Sasa ni muhimu kuelewana kwenye hilo kwa sababu kwanza maendeleo yenyewe ni nini? So is it maji? Is it umeme? Is it elimu? Au hivi kama umenunua nyumba, what is development exactly?
Kwa hiyo hizi ni theories ambazo zipo nyingi sana huku duniani, lakini nadhani it is important to kuelewana. Lakini from where I stand, I think development simply means maendeleo, maana yake uhuru. Basi mambo yetu tunahangaika hapa ili tupate uhuru, na ndiyo tofauti kubwa kati ya sisi binadamu. Sisi ni wanyama pia, ila tunaitwa Homo sapiens, binadamu, na ndio tofauti kubwa kati ya sisi na wanyama wengine. Wanyama wengine they don't bother with freedom wherever they are. Unaweza ukamchukua kutoka Serengeti ukamtupa Mikumi, ataishi maadamu kuna majani pale. But sisi binadamu we have a choice of freedom. Kwa development ni kitendo chochote kinachokuongezea uwezo wa kuchagua kufanya jambo fulani, lakini pia kinachokupa fursa ya kuongeza siku za kuishi, kwa sababu at the end of the day wote hatimaye tutafariki. Lakini kwa nini tunaenda hospitali ukiugua? Kwa sababu unataka kuongeza siku za kuishi. Otherwise ungeungua ungekaa tu na ungekufa, kwa sababu malaria kama hujatibiwa lazima ikuue. Unaenda hospitali ili kuongeza siku. Kwa hiyo maendeleo pia inahusisha mchakato wa kukusaidia kuongeza siku za kuishi hapa duniani. Na ndio maana misiba inatofautiana. Ukienda kwenye msiba aliyefariki miaka 90 inakuwa ni furaha zaidi, unamshangilia huyu bwana Mungu alimjalia miaka 90. Ndio maana msiba mzee Mwinyi mwaka jana, mwaka juzi ilikuwa furaha tupu, kwa sababu mzee alikaa miaka 99. Of course kwa familia haiwezi kuwa furaha tupu, lakini kama nchi tulifurahi kwamba tunaye mzee wetu amefikisha miaka 99, kwa sababu at the end of the day we shall die, all of us. Kwa hiyo development also involves raising the average lifespan. Ndio maana mimi nikisoma bungeni nikianza kutaja mafanikio ya serikali ya dira 2025, tumeongeza umri wa kuishi kutoka miaka 52 mwaka 2000 sasa miaka 66 wastani, wanawake miaka 68, wanaume miaka 64. Kwa hiyo hiyo tumepiga hatua. Tumeweka lengo, tutakuja kueleza baadaye, ifikapo mwaka 2050 average lifespan iwe miaka 75. Tukifanikiwa kufika hilo, maana yake tumepiga hatua, lakini tumeongeza healthy and happy. Not only miaka mingi, lakini miaka mingi yenye afya na furaha inakuwa ni maendeleo. Kwa development and freedom very closely related. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema jambo lolote linalomnyang'anya binadamu uhuru halifai hata kama linaleta shibe. Kwa hata kama unashiba unapata kila kitu, lakini tumekunyang'anya uhuru, hilo jambo kwa kweli sio la kimaendeleo. Na ndio maana wengi hatutaki kwenda jela. Kwa sababu gani? The key factor, unanyang'anywa uhuru. Ule kule jela wanakula pia, wanakula, wanalala. Actually kuna wengine wanakula na kulala pazuri zaidi. What they are missing? Freedom, which means freedom is key. Kwa ukipoteza miaka 20 umewekwa jela, that is dangerous. Kwa hiyo ndio maana ukishtakiwa unapambana ili ushinde kesi ili kuregain uhuru wako. Ni jambo muhimu sana. Kwa sisi kama serikali, the place of the rule of law, the place of democracy, tumeshaamua kama nchi, sio mjadala huu, we have decided kama nchi kwamba nchi yetu itaongozwa kwa mujibu wa utawala wa sheria na utawala bora. Tumeamua pia kwamba nchi yetu hii itakuwa ni nchi ya kidemokrasia. Tumeshaamua kwamba wananchi watakuwa na uhuru. Kwa hiyo tayari msingi huo tunao na ushahidi upo. Ukisoma mipango yetu vizuri, alikuwa na koti baadhi yao. Ukisoma mpango wetu wa miaka 5 wa maendeleo, tumeweka wazi utawala bora na utoaji wa haki jumuishi ni sehemu muhimu, na ndio maana kule unaona tunajenga taasisi za kutoa haki. Ndio maana nchi ukienda kwenye moja ya mradi muhimu ni mradi wa kuimarisha mahakama. Tunajenga mahakama everywhere, ni kama sehemu ya kuimarisha utawala bora, kwa sababu nchi inaamini kwamba inaamini katika misingi ya utawala wa sheria. Kwa hiyo ni tumesha msingi wake upo katika eneo hilo. Kwa as a country we believe democracy is a facilitator of our development endeavors, not a barrier. Lakini pili, we think democracy is not just a facilitator, it is actually a developmental aspect by itself. Sio tukiwezeshi, Lakini actually demokrasia yenyewe na uhuru wetu wa binadamu na haki zao ni sehemu ya maendeleo. Kwa hiyo sio tukiwezeshi, sio tu njia, lakini kuwa na demokrasia, watu wetu kuwa na uhuru, kujali haki za binadamu, kuwa na utawala bora, vitu hivyo vyenyewe ni maendeleo. Kwa hiyo hilo ni jambo hata kama hayaleti shibe, lakini ni mambo ya msingi katika kuthamini ubinadamu tulionao. Kwa hiyo ni eneo la muhimu sana ambalo tumeliweka, ambalo nadhani ni muhimu. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi nchi yetu ipo kwenye mchakato wa mwisho, hatua za mwisho za kukamilisha dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050, 25 years to come. Na mimi nimepata bahati kipindi hiki ndio nasimamia mchakato huo. Mheshimiwa Rais amenipa hiyo kazi. Mle ndani mtakuja kuona baadaye, cha kwanza ambacho tunatambua kuna kitu kinaitwa msingi mkuu wa dira, Foundation of Vision 2050. Hicho kitu hakikuwepo kwenye dira iliyopita. Tulianza tuna pillar. This time tuna foundation na tuna pillars. Na sitazungumzia hizo pillars, mtakuja kuziona zitakapotoka. Nataka nizungumzie msingi mkuu. Msingi mkuu wa dira ile ambayo tunaiandaa unazungumzia utawala, unazungumzia amani, usalama na utulivu. Kwa hiyo mapema kabisa kwenye dira tumeona kwamba mambo yote tunayoyafanya msingi wake hasa mkuu kabisa, ambayo tusipoimarisha huu haitawezekana kupata hayo mambo mengine. Tumetamka mle, Kiingereza tunaita governance, peace, security and stability. Tawala, amani, usalama na utulivu. Na tumeweka mle mambo manne: utawala bora, uimara wa serikali za mitaa, utumishi wa umma ulio weledi na uwajibika, na hiyo amani, usalama na utulivu. Kwa hiyo kwenye utawala bora ni eneo limepewa msisitizo wa kipekee kabisa kwenye dira. Kwa tumeweka pale kwa mfano, nataka kujenga taifa la namna gani? Taifa la kidemokrasia linalozingatia utawala wa sheria, haki za binadamu. Limetamkwa. Tumeweka pale kuwa na katiba imara inayoakisi mwafaka wa kitaifa. Ipo kwenye dira hiyo. Na mwisho, asasi imara za kiraia, strong civil society. Kwa hiyo kwa maelezo hayo ni wazi kwamba serikali yenu iliyopo kwa sasa sio tu kwamba haiogopi demokrasia, haiogopi utawala wa bora, utawala wa sheria, ni mambo ambayo ni msingi kabisa katika shughuli zake za maendeleo. Na ni kwa sababu hiyo, Bwana Onesmo, baada ya kutafakari mwaliko wako wa muda mfupi na wa ghafla ghafla, nikasema hii ni fursa muhimu sana nikaeleze mimi kama waziri wa mipango majambo haya, kwa sababu hao watakuwa wamemwalika katibu wa katiba, waziri wa katiba na sheria, naye ataeleza tu jinsi katiba yetu ilivyo nzuri na michakato yake. Lakini mimi sasa hapa kwenye nafasi yako ya mipango hii naweza nikawaeleza jinsi tunavyo link masuala yenu haya na masuala yetu ya mipango ya maendeleo. Na la mwisho ni muhimu wa mashirikiano. Tumetambua katika dira na hata katika mipango yetu ya maendeleo ya sasa kwamba ushiriki na mchango wa sekta binafsi na taasisi za kiraia ni jambo la msingi sana katika juhudi zetu za kujiletea maendeleo. Kwa hiyo tunatambua sisi kama serikali kwamba sisi peke yetu kama serikali haiwezekani tukafanikisha ndoto ambazo tunazo kama nchi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais mara zote amekutana na nyie, amekutana na taasisi mbalimbali bila kubagua, kwa sababu tunatambua mchango na sehemu muhimu sana ya taasisi za kiraia na sekta binafsi kwa ujumla wake. Kwa hivyo nitoe wito kwa viongozi wetu, kwa watumishi wetu wa umma wa serikali mliopo hapa na ambao mpo nje, tuendelee kushirikiana na sekta binafsi na taasisi za kiraia katika juhudi zetu za kutekeleza mipango mbalimbali ya serikali, kwa sababu ni wadau muhimu, ni sehemu muhimu sana ya shughuli zetu. Na ninatoa mfano kila siku kwamba nchi hii nguvu kazi ni milioni 32. Uwezo wa serikali wa kuajiri hauzidi milioni 1. So the majority of our people will be employed by the private sector, civil society organization and others. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kutokushirikiana na hawa wenzetu. Lakini kwa upande wenu wanasheria, mimi kama mwanasayansi na mimi ni mtu mwanasayansi kwenye elimu na sasa nipo kwenye uongozi, kuna vitu vya kujifunza vingi tu kutoka kwenye tasnia ya sheria yenyewe. Moja ni ile aspect ya orderliness. Tasnia ya sheria ni mnatufundisha umuhimu wa orderliness. Kiswahili chake ni nini? Ni utaratibu. Tasnia ya sheria ni tasnia ya utaratibu. Hawa jamaa wanataka wakaongea huko kapiga kelele, lakini inapokuja kwenye masuala yao wapo very disciplined. Swala la discipline katika mambo wanayofanya, kuanzia muda, wanachokivaa, wanachokiongea, hata namna ya kuongea. Hata unaweza kupiga kelele huko, lakini ukikaa kule wanaongea kwa utaratibu tofauti kabisa. Kwa hiyo swala la utaratibu nadhani muhimu, lakini kubwa kuliko yote ni swala la matumizi ya ushahidi katika kufanya uamuzi. Tasnia ya sheria haiwezi kufanya uamuzi bila ushahidi. Nyewe mnaita judgment. Yaani evidence to arrive at judgment, right? Sisi kwenye uongozi judgment maana yake ni kufanya uamuzi, decision making. Kama viongozi wote tungeweza kufuata hii principle, using evidence to make decisions, tusingekosea. Na kama wanasheria siku moja majaji wetu wakaamua kutuiga sisi wanasiasa kufanya uamuzi kwa kuzingatia hisia, hali ingekuwa mbaya sana. Watu wengi wangeumia huko kwenye, pengine hata mimi ningekuwa jela hapa ninapozungumza. Kwa hiyo evidence based decision making is something that we need to learn from our friends in the legal fraternity. Ni jambo kubwa. Kwa hiyo kama kuna makosa umefanya ni madogo sana, kwa sababu ukishazingatia ushahidi hutamuonea mtu, utafanya uamuzi sahihi. Na sisi kwa upande wa serikali, kwa nafasi zetu kama tulizonazo, waziri, ukifanya uamuzi kwa kuzingatia hisia ni hatari. Unaweza ukaipeleka serikali katika mambo mengine kabisa, au ukaonea watu. Kwa swala la kutumia ushahidi kama msingi wa kufanya uamuzi ni jambo la muhimu sana la kuzingatia. Lakini ninachopenda pia katika sheria ambayo pia tunayo katika sayansi ni ruhusa ya kufanya in court. Sasa msije mkanishtaki hapa. In quotation, ruhusa ya kufanya unafiki. Maana yake nini? Mimi nafuatia sana judgment za majaji na sometimes nasoma out of interest. Jaji huyu aliyeamua kesi leo kwa ushahidi A, kesho akikutana na ushahidi tofauti ukamshawishi, haoni tatizo hata kidogo kubadilisha uamuzi wake. Kweli si kweli? Si ndivyo inavyokuwa? Kwa hiyo yani basis zinabaki pale pale pale. Nini? Ushahidi. Sisi kwenye siasa tunaita unafiki, kwamba eti maadamu ulishaamua eti kesho hutaki kuonekana wewe ni kigeugeu. Ah, siwezi kugeuka, sitogeuka jiwe. Hapana, katika sheria inaruhusiwa kugeuka, kugeuka. Maana yake ni nini? Msingi wa ushahidi, bila aibu, bila haya, bila kuogopa. Sema hapana, kwa ushahidi ambao tunao kwa sasa, uamuzi sahihi ni huu, na kwa hivyo ninamwachia mtu huyu atoke ama mtu huyu aende jela. Nadhani hili ni jambo ambalo tunajifunza vizuri sana kwa upande wa legal fraternity ambalo tunaliona. Kwa hiyo niwahakikishie, nilipomalizia, niwahakikishie tu kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali inayoheshimu misingi ya utawala bora, misingi ya demokrasia, uhuru wa wananchi wetu na haki za binadamu, na ni mambo ambayo tunaendelea kuyazingatia. Tunafanya hivyo tukiamini kabisa kwamba mambo haya ni muhimu katika kujiletea maendeleo, lakini yenyewe yakisimama kama yalivyo ni viashiria vya msingi sana vya maendeleo ya binadamu na maendeleo ya nchi na maendeleo yetu kama serikali. Na tupo tayari kupokea maoni, ushauri na mapendekezo yakiendelea kujiimarisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunafurahi na kupongeza jitihada hizi za watu wetu wa serikali kukaa Na civil society kupanga mambo haya yakae, kuelewana. Na haimaanishi kwamba mkikaa pamoja hamtaacha kubishana au kutofautiana, lakini nadhani mtakubaliana katika mambo ya msingi. Hata mtakubaliana katika misingi ya kukubaliana kutokukubaliana, kwa sababu na yenyewe ni jambo la msingi, kwa sababu sisi kama serikali kuna mambo tutayaamua na kuyatekeleza, kwa sababu serikali msingi wake ni wananchi. Wananchi wakishatupa dhamana, tukiamini jambo hili ni jambo jema kwa wananchi, tutatekeleza. Na wakati mwingine inaweza ikawa sio jambo zuri sana kwa upande wa wenzetu wa Bar Association au hata kwa civil society, lakini hilo halimaanishi kwamba tusikae pamoja. We can still talk na tukakubaliana, kutokubaliana, lakini bado tukasimama katika misingi ya ambayo tumekaa nayo. Kwa mimi nawapongeza kwa kweli kwa hatua hii, na tunawatakia kila la heri, na tunaamini kwamba huko mnapoenda mtaweza kuwa na jukwaa zuri la kipekee litakalounganisha uzoefu, maarifa na rasilimali kutoka taasisi zetu za serikali, mashirika ya kiraia, vyombo vya sheria na wadau wa maendeleo kwa lengo la kujenga Tanzania inayosimamia misingi ya haki, misingi ya usawa, misingi ya utawala bora na misingi ya uwajibikaji. Na kwa dhati kabisa naenda kusisitiza kwamba taasisi zote zilizowakilishwa hapa kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ziendelee na kudumisha mashauriano ya kina ili kufikisha maudhui ya kikao hiki kwa ngazi zote za maamuzi. Na ndugu yangu Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu, baada ya kuyasema hayo, na furaha sasa kutamka kuwa kikao hiki cha kimkakati cha taasisi za serikali kuhusu haki za binadamu, utawala wa sheria na upatikanaji wa haki kimefunguliwa rasmi. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na nawashukuru pia kwa kunivumilia kwa kuongea lugha ambazo hamjazoea. Mungu awabariki sana, asanteni.